Watu wengi siku hizi wamejaa makosa. Watoto wakikosa, nukosoma na wewe numbola mwana umu yakoli makosa. Abola wamanya kweli ndaginga mwana umu na mwe. Ndaginga mihiga minyingi, matukhu manyingi. Kuna mama mmoja ameolewa na Mjaluo. Bwanake ameretire juzi kama sergeant wa AP, Mjaluo. Lakini msichana ni mtoto wa mchungaji. Anyway. Mtoto alichokoza mtoto wake, na mimi nilikuwa nimejua. Yaani nenda ya taza. Aka mihiga nijibita 13. Akili kunywa mwana bata. Yala ni pressure. Wewe yanyola mwana uyu. Mwana wundi ataka kumuchokoza. Yatumula mwana lukobi pa, mutebe lukobi. Nabola mwana amanyi kwina dhahabu yake da. Kali wono nagosi, chumubola ni dhahabu yoyo. Chumubola ni. Na mutende natumwe, nachabi lukobi. Chumanye bore. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu anasema, toka mahali pale pako kwa kawaida. Usikae mahali pale. Iwamenya vikundi vyokukolomya, wamenya vikundi vyokudimisa, wamenya kuja mbuku na muganga, wamenya kuja mburanzi, wamenya kuja subuhi, uzi. Subuhi, uzi. Na Nyasaye mwakana mula. Iwe tulala kandi atuta wone atege mwenye. Unabende wone. Iwe ukaza nuika, waji dakika 5, kandi muyobo kandi nayoyo. Odi, ya, jimbe Mungu mwakani mbabe. Ile shida mtaambia mganga kweli? Mtamwambia kweli? Mtamwambia kweli? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Watu wawili Nairobi, unayakora igasi kukuza maka. Alikuwa na kipanda kama hii hema tu yala numutende mukamba. Lakini natanga kubimebe. Nabona muganga mukamba ndoga. Nabona nganga ndaja Gikomba. Alipoenda Gikomba, alipofanya hodi, lwayira mumba mugati muna, yanyola mwana mukana wa mwabebe mukulundu abemu yikale. Uyu yazi kubilembe mbimba, na mukana uyazi hango haba kanyuma agasi.